Mabinti wenzangu, kitu cha kwanza ni kusali, kumtegemea Mungu, hicho cha kwanza, lakini cha pili ni kuthubutu.
Yeah, okay. Mm.
Mimi sikutegemea kama nitakuja kusoma masters.
Okay.
Yani it just happened.
Mm.
Kwa uthubutu.
Mm.
Scholarships zipo, applyini.
Wow. Wow.
Lakini pia kitu kingine hard working.
Okay.
Kufanya kazi kwa bidii. Ukienda wapi, I don't know.
Mm.
Kufanya kazi.
Okay, safi.
Yes.
Na ukizungumzia kwenye swala hili la masters na postgraduate, ukija mtaani huko wanasema kwamba ni bonus na mboga tu. Maneno kwako unayachukuliaje kama msomi ambao umepambana na umetunukiwa masters afu kuna mtu yuko mtaani anakuambia ah, hiyo ni mboga tu na bonus?
Mboga mboga. Una utani wewe. Actually, masters inahitaji a lot of hard working, lakini pia kuwa committed.
Yeah. Yeah.
Tumetoka undergraduate, nilikuwa sijui kuandika research, nilikuwa sijui kuhusu kuandika sijui kitabu changu, nilikuwa sijui kabisa, lakini tumejifunza hard working, kusali pia, kumtegemea Mungu.
Okay. Mm. Okay. Ya, nimesikia kwamba umeandika kitabu, eh? Kitabu gani hebu tufahamu au kinahusiana na nini hicho kitabu, eh?
Okay, sikufafanua mwanzoni, lakini nimesoma Masters ya Microbiology by thesis.
Okay. Okay.
Maanake mimi sijasoma coursework.
Oh.
Ni yani miaka yote miwili nime